Mama Anna Mkapa ametangulia hapo pamoja na wanandugu wengine wanawasili, ameambatana na mwili wa mzee wetu. Kinachoendelea hivi sasa ni itifaki tu ya kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa ili mwili sasa uweze kuletwa katika eneo ambalo limeandaliwa, na baada ya hapo itifaki ya kanisa itaendelea. Lakini kwaya kwanza itachukua UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wao ndio watatuongoza kwa ajili ya makaribisho, alafu tena kiongozi wa dini atatuongoza kwa ajili ya misa maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mzee wetu kipenzi chetu Mzee Benjamin William Mkapa. Ni majonzi, huzuni na simanzi, lakini hatuna budi wa Tanzania kupokea na kukubali. Sisi tulimpenda sana, Mwenyezi Mungu mmempenda zaidi. Viongozi na maafisa wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania wako tayari kabisa kuteremsha mwili wa mzee wetu. Naona itifaki ya kuteremsha mwili imekamilika, na hapana shaka sasa mwili wa mzee wetu utateremshwa kutoka katika gari maalum, na wote tutaendelea kusimama mpaka pale utakapowekwa katika eneo maalum, na hapo viongozi wetu wa dini watatuongoza katika tukio ambalo linafuata.
Basi wakiendelea Kuteremsha mwili wa mzee wetu Benjamin William Mkapa, tutakuwa katika hali ya sala, hali.